Namna hivyo, karibu mwanamichezo, tukadunde dunde viwanjani kujuzana masuala mbalimbali ya kimichezo na burudani yaliyojiri na yanaendelea kujiri kunako viunga mbalimbali. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, karibu. Na moja kwa moja taarifa yangu inaanzia visiwani Zanzibar. Makocha wa timu za Simba na RS Berkane wameeleza kuwa tayari kwa mchezo wa mkondo wa pili ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utapigwa kesho Mei 25 majira ya saa 10 jioni kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Zaidi na mwanamchezo wetu Abdurrahman.
Hapa ni New Amaan Complex visiwani Zanzibar na iko tayari kwa ajili ya mchezo wa fainali. Kocha wa kikosi cha Simba Fadlu Davids anasema amekiandaa vizuri kikosi chake na hii ni nafasi ya Simba kuonyesha Afrika nini ambacho wanataka kukifanya.
A perfect moment for our team to grow, a perfect moment for our team to test itself, and a perfect moment for us to gather all the information that we got from the first leg and be fully prepared for this huge match for the entire club, for the entire Tanzania tomorrow.
De jouer un match retour aussi contre une équipe respectueuse, Simba. Je pense que le match, ça va pas être facile pour les deux équipes. On a bien préparé notre match. J'espère bien gagner cette coupe, Inch'Allah.
Shomari Kapombe amezungumza kwa niaba ya wachezaji wa Simba. Anasema wanaifahamu historia ya Simba ambayo ilitokea mwaka 1993 na wao wanakwenda kurekebisha hilo.
Historia ipo na tunaisikia kila siku kwamba Simba iliwahi kucheza fainali ya mashindano haya na katika mchezo ule waliweza kupoteza wakiwa nyumbani. Hiyo historia ipo na kila siku tunaendelea kukumbushwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na sasa hivi tupo katika hatua hii, kikubwa nachoweza kusema kwamba tupo hapa kucheza huu mchezo na tupo hapa kucheza kwa ajili ya hisia za Watanzania kwa ujumla na wanachama wote wa Simba, kuhakikisha kile ambacho wana Simba na Watanzania wote kiu yao, ili sisi tuweze kuhakikizi kiu yao na mahitaji yao katika mchezo huu.
Vu l'équipe de Simba qui est une très bonne équipe. Donc on est là, on est conscient de ce qui nous attend. On est prêt pour le match de demain.
Katika hatua nyingine, kocha wa kikosi cha Simba Fadlu Davids anasema imewaumiza wao kuto kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wamelipokea hilo na wako tayari kuonyesha Afrika nini wanataka kukifanya kwenye mchezo huu.
Okay, Benjamin Mkapa is a huge advantage for us, and it has a special feeling for the Tanzanians when no team comes out alive, whether it's Wydad, whether it's Al Ahly, whoever it is. And of course, we don't use that as an excuse. We come here with full confidence, we come here with full pride that the people of Zanzibar will stand behind us, the people of Tanzania will fly over, try to accumulate here from the people of Tanzania and the people of Zanzibar to come together to unite and to make this feel like a Simba home ground, although it's not Benjamin Mkapa.
Mchezo utafanyika kesho majira ya saa 10 jioni hapa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Asante Juma Abdurrahmani. Nikiwa bado na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mkondo wa pili kati ya Simba dhidi ya RS Berkane huko nchini Morocco. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hapa nchini wameeleza kuwa na matumaini makubwa na timu yao kuwa itapata matokeo ya ushindi na kutoa ubingwa wa michuano hiyo, kama ambavyo wamezungumza na Channel 10 Michezo kando ya uwanja wa New Amaan Complex.
Wazanzibari tumehamasika kwa sababu hili kombe ndio tulibakisha hapa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa sababu baba yake Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi alilihitaji hili swala 1993. Hakufikia malengo, lakini malengo tunamfikisha mwanawe Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Hayo ni maneno ya watu tu wanaosema, unajua tena binadamu kila mtu na imani yake. Lakini Zanzibar imejipanga vizuri na nikuhakikishie kombe litabaki Zanzibar.
Nimetoka Mwanza nimekuja huku nimefuata fainali na mimi nimezaliwa 2000. Toka nimezaliwa 2000 ndo mara ya kwanza nashuhudia fainali. Kilicholeta huku ni fainali, kivyovyote mnyama anabeba.
Kwa hiyo wewe unawawakilisha watoto wengine wengi wa 2000. Unafikiri ni rahisi kiasi gani baada ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa mabao 2-0?
Hiyo imetokea mara kibao, tumeshapoteza mara kibao ugenini. Tumepoteza dhidi ya Al Ahly, tumepoteza dhidi ya wababe wengi, lakini hapa kwa uwanjani huku nyumbani tumeshinda mara kibao.
Goli mbili, lakini uliona tuliwamudu.
Kuwa na position 49 sio jambo la mchezo, na goli 2 kwa Simba sio jambo la kutisha sana. Amempiga Horoya goli 7 ligi ya mabingwa, hii ni shirikisho. Amempiga nani Nkana 3-1 ligi ya mabingwa hiyo. Amempiga Raja, amempiga Wydad Casablanca, wote hao ni Waarabu. Huyu Mwarabu huyu aliyechipuka huyu hapa kwetu kwa amani hapa. Hapa ni nyumbani bana.
Namna hiyo watoto 2000 wanakuambia wanalisubiri kombe kwa hamu kubwa kabisa. Kwingineko tunajuzwa jumla ya wachezaji 350 kutoka mataifa tofauti duniani wanashiriki michezo ya pedo na pickleball yatakayofanyika kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, ambapo Tanzania ikiwa ni nchi mwenyeji wa mashindano hayo. Hayo yameelezwa na rais wa mchezo wa pickleball Tanzania ambaye pia ni mkurugenzi wa klabu ya Racket Sports Club East Africa, huku kwa upande wa wadau waliojitokeza kuunga mkono mashindano hayo wakiweka wazi sababu zilizowafanya kuunga mkono mashindano hayo, ambapo pia licha ya zawadi washindi watajishindia tiketi za ndege, kulala katika hoteli za nyota 5 sambamba na kutembelea vivutio vya utalii.
This is the first edition of the Tanzania Padel Open. This is the first one that's ever happened here in Tanzania. Very proud to have about 150 players coming all over Africa.
Michezo hizi kwa sisi ni udhamini, naweza kusema udhamini mkuu wa tournament hii, mashindano hii, lakini kwa sisi ni sio mashindano tu na sio udhamini tu. Hiyo naweza kusema ni kama safari tunayochukua kukua karibu sana na hii sport. So kwa sisi hapo tunaona wateja wetu wote kwa kweli wako hapa, ndio maana tumeamua kuchukua hatua hayo. Tunachofanya inshallah, Mungu akitufanyia mwaka inayokuja tutakuwa na circuit mzima. Yaani mtalii akitoka nje hapa, watalii wetu wa ndani, unaweza ukaanza Dar es Salaam, unakaa hoteli nzuri, tena unaenda Arusha, unaenda Serengeti, unacheza. So inakuwa kama circuit nzima ya mashindano. So sasa hivi Tanzania unajua utalii unakuwa sana. So sasa hivi tuna utalii mbalimbali, sio utalii ya kawaida tu ya kupiga picha. Tuna pia utalii sasa hivi ya mashindano ya sports.
Wadau mbalimbali wa michezo nchini wametakiwa kuandaa mashindano ya michezo mbalimbali kwa wasichana ili kukuza na kuinua vipaji vya mabinti ambao ni wengi wa shule za msingi ili kusaidia serikali katika kuendeleza michezo hapa nchini. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza na waandishi wa michezo, mwalimu wa michezo wa shule Almuntanzili Rehema Chuka amesema kuwa mashindano hayo maalum ni kwa ajili ya kuunga mkono serikali katika kukuza na kuinua michezo nchini kwa wasichana wa shule mbalimbali ambazo hazijajikita kwenye michezo.
La kuweka michezo hii, aim yetu kubwa ni kuempower women through sports au kuempower girls through sports, yani kuwainua wasichana kupitia michezo. Kama unavyoona hapa ni tumepata shule nyingi ambazo zimekuja kushiriki kwa ajili ya haya mashindano, na hii ni the first time Almuntaz tumeandaa haya mashindano, na tunashukuru Mungu tumepata timu nyingi, shule nyingi, let's say like academy pia zimekuja hapa kwa ajili ya kushiriki na sisi kwa ajili ya haya mashindano. Lengo wote ni kukuza vipaji kupitia wasichana.
Katika hatua nyingine, Rehema Chuka ameweka wazi umuhimu wa mashindano hayo kwa siku za usoni, huku akitoa wito kwa wazazi na walezi kuwaruhusu wasichana kushiriki michezo kutokana na fursa zilizopo kwenye michezo mbalimbali.
You can see hivi vipaji tunavianzia kuanzia chini, lakini you never know kwamba mtu baadaye anakuja kuwa nani, si ndio? Ila lengo letu ni kwamba tumwanzie huku chini, ili mradi huko juu hata anaweza kujitegemea mwenyewe na kujua anatakiwa kuwa position gani. Mtoto wa kike akiwezeshwa anaweza.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo.
Namna hivyo, taarifa hiyo ndio inanipeleka viwanjani kimataifa. Kunani huko kimataifa? Tuungane na msimulizi wetu kufahamu kinaga ubaga yale ambalo yamejiri katika anga la michezo kimataifa.
Karibu katika habari za michezo kimataifa, na leo tutaiangazia fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika umepigwa kwenye dimba la Loftus Versfeld nchini Afrika Kusini, na wenyeji Mamelodi Sundowns wamebanwa mbavu kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya matajiri wa Misri Pyramids FC. Mchezo ulikuwa na kasi sana, timu zote mbili zilitengeneza nafasi, huku uimara wa magolikipa Ronwen Williams na Ahmed El Shanawi ukiwa kikwazo cha kupatikana kwa mabao mengi. Alikuwa ni nyota wa Brazil Lucas Ribeiro aliyewafungia Masandawana bao la kuongoza kwenye kipindi cha kwanza baada ya walinzi wa Pyramids FC kufanya makosa ya kushindwa kuondoa hatari kwenye lango lao. Wakati Mamelodi Sundowns wakiwa na matumaini ya kushinda mchezo huo, Pyramids FC walirudi mchezoni dakika za mwisho kabisa baada ya kupata bao safi kupitia kwa Walid El Karti ambalo limeweka kwenye nafasi nzuri ya kunufaika na bao la ugenini. Mchezo wa marudiano utapigwa siku ya Juni mosi mwaka huu kule jijini Cairo nchini Misri, na rasmi atafahamika bingwa mpya wa Afrika atakayechukua nafasi ya National Rally ambaye yeye ni bingwa mtetezi. Mamelodi Sundowns au Caballero wanatafuta taji lao la pili la Afrika baada ya lile la msimu wa 2015-2016 waliotoa chini ya kocha Pitso Mosimane, huku Pyramids FC ambao wamefanya uwekezaji mkubwa wa soka barani Afrika wakisaka taji lao la kwanza barani Afrika tangu kuanzishwa kwa timu hiyo. Eden Bahati, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Namna hivyo Eden Bahati ametujuza yale ambayo yametamatika muda mchache huko nchini Afrika Kusini katika michuano ya Kombe la Afrika kwa vilabu, na ndivyo ambavyo natamatisha yale yote ya dawati la michezo kwa leo. Mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa. Baada ya muhtasari wa habari hapa, Nelson Munema ataenda kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awataka viongozi wa umma kuzingatia nidhamu, maadili na uzalendo katika kutekeleza majukumu yao. Wapalestina watano na wengine 50 wamejeruhiwa katika shambulizi la Israel lililolenga watu waliokuwa wamekusanyika karibu na lori lililobeba unga kusini mwa Gaza. Na katika michezo, makocha wa Simba na RS Berkane waeleza utayari wao kuelekea mchezo wa fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika utakaochezwa kesho katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar.
Na kufikia hapo ndio tamati ya taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Asante kwa Witness Ngalawa, Winga Teleza, Tito Makombe katika lugha za alama. Mimi naitwa Nelson Munema na muhariri wa zamu alikuwa ni Hamisi Mkotia. Siku mwema.